Dalili za makubaliano ya kusitisha vita kati ya Marekani na Iran zimeanza kujitokeza kwa nguvu, huku vyanzo vya kidiplomasia zinakaribia mwafaka wa muda mfupi wenye lengo la kumaliza vita vilivyodumu kwa siku 67 na kufungua tena mlango bahari wa Hormuz kwa usafiri wa kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kutoka CNN na vyombo vya habari vya Iran, mpango unaojadiliwa ni waraka wa ukurasa mmoja utakaoangazia rasmi mwisho wa mapigano na kuanzisha kipindi cha siku 30 cha mazungumzo ya kina kuhusu masuala nyeti yaliyosalia, ikiwemo mpango wa nyuklia wa Iran, kuondolewa kwa baadhi ya vikwazo, kufunguliwa kwa mali za Iran zinazoshikiliwa pamoja na usalama wa baadaye katika mlango bahari wa Hormuz. Rais wa Marekani Donald Trump amesema wazi kwamba iwapo Iran itakubali masharti hayo, operesheni ya kijeshi ya Marekani Epic Fury pamoja na mradi wa Project Freedom vitasitishwa na Hormuz itafunguliwa kwa meli zote ulimwenguni ikiwemo pamoja na Iran. Na hata hivyo, Trump ameonya kuwa Tehran ikikataa, mashambulizi yatarejea kwa kiwango kikubwa zaidi. Ndani ya mapendekezo hayo, Marekani inataka Irani kusitisha kwa muda mrefu urutubishaji wa uranium unaozidi miaka 10 na kuhamisha akiba yake ya uranium yenye kiwango cha juu nje ya nchi, jambo ambalo vyombo vya habari vinavyohusishwa na jeshi la Iran vimekataa vikali, vikisema suala hilo haliwezekani na si sehemu inayokubalika katika mazungumzo. Wakati huo huo, Iran imeonyesha msimamo wa tahadhari, ambapo wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema bado inapitia rasmi pendekezo hilo kupitia usuluhishi wa Pakistan, huku vyombo vya habari vya ndani kama Tasnim News vikisisitiza kuwa baadhi ya vifungu vya mpango huo havikubaliki kabisa. Katika hatua ya kuimarisha ushawishi wake wa kimataifa, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameongeza juhudi za kidiplomasia kupitia Beijing, akifanya mazungumzo ya kina na China ambayo imejitokeza kama mshirika mkubwa wa Tehran katika kutafuta suluhu ya kisiasa na usanifu mpya wa usalama wa kikanda baada ya vita.